Kuzungumza kuhusu maombi. Tumekuwa na somo kuhusu maombi, lakini nataka uweze kujua siri fulani ambayo iko ndani ya maombi. Unajua, usipojua hii siri ni ngumu sana kuweza kujitahidi katika kuomba. Maana maombi si rahisi, maombi ni kujitahidi, na maombi ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siri ambayo kwa kweli ukiijua na uing'ang'anie na uwe serious kabisa, utaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tuweze kuangalia haya maombi kwa mapana sana, na tuone pia Mungu anataka atufundishe nini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifundishe siri ya maombi ya usiku wa manane. Siri ya maombi ya usiku wa manane. Narejelea tena, kama ni mwandishi, unajua ukiwa mwandishi itakuwa vizuri sana. Siri ya maombi ya usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Itambue siri ya maombi ya usiku wa manane. Ukitambua hii siri ni ya muhimu sana, kwa sababu usiku wa manane ni muda gani sahihi wa kuomba. Katika usiku wa manane ni muda gani ulio sahihi wa kuomba? Lazima ujue muda wa kuomba kwenye usiku wa manane, kuanzia saa 7 tu saa 9. Hapo huo ndio unaoitwa usiku wa manane, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Huo ni muda mzuri sana kama unataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Na huu ndio muda wa maombi ambao unazalisha mabadiliko ndani ya maisha ya mtu. Maana kuokoka si shida, unaweza ukaokoka na ukaja tu kanisani kama dini vile watu wanavyokuja, lakini kuna matunda ambayo ni ya kiroho yamebeba ule msukumo wa wewe, yani unasikia hata ukikosa ibada unasikia kabisa yani hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa ibada unasikia kama si leo siko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaweza kosa ibada na hausikii tofauti na umeshinda tu nyumbani, hata saa ingine unasema Sunday nakwambia nimeshinda nikifua, nimeshinda nikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jua ukiona mtu kama huyo ndani yake bado hakujafanyika mabadiliko. Maana mabadiliko yanapofanyika ndani ya mtu ndio yanampatia mtu kiu na njaa. Ndiposa Yesu akasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watamwona Mungu. Yaani kuna ile njaa ya kiroho, kuna ile kiu ya kiroho, kuna ile hata unakaa unasema nimemisi kesha, nimemisi revival, nimemisi conference, nimemisi kongamano. Yaani unajikuta kuna vitu unatamani vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya manane ya usiku ndio yana mageuzi haya. Na haya ndio maombi ambayo yanafungua vitu vingi sana. Haya ndiyo maombi ambayo yanaweza kuleta ukombozi wa watu. Unaweza kuona kwamba watu wengi hushambuliwa sana na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na huku wameokoka, wako kanisani, hata wanahudumu, lakini utajua ya kwamba watu hawa si kwamba shetani ama mapepo yanaweza kaa ndani na moto, hayawezi kaa na moto, lakini ni kuonesha kuna kupoa kwa aina fulani ndani ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ninaomba Mungu wangu akusaidie kile ninachokifundisha ukibebe serious. Usiku wa manane ni muda gani sahihi wa kuomba? Tumeona saa 7, saa 8, saa 9 hadi saa 10. Hayo masaa manne ni very important, masaa mazuri ya kuomba. Hayo ni masaa mazuri, maana ndio masaa nayo yani ndio ulimwengu wa kiroho uko hai.
Ulimwengu wa kiroho uko hai. Ulimwengu wa kiroho uwe ni wa nuru, uwe ni wa giza, huo sasa ndio time. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio muda mzuri sana. Alafu haya ndiyo maombi yanayoweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Muda huo ndio hayo maombi yanaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Kwenye maisha yanaweza leta mabadiliko kwenye ndoa, yanaweza leta mabadiliko kwenye familia, yanaweza leta mabadiliko kwenye maisha ya kiuchumi, kwa maana huo ndio right time ama muda ulio mzuri. Na ndiposa unaweza kuona Bwana wetu Yesu Kristo muda kama huo aliutumia sana kwenda milimani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa haombagi mchana, Yesu alikuwa anaomba usiku. Maandiko anasema akashinda katika huduma, lakini usiku alipanda milimani. Usiku ndio usiku wa wewe kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amen. Hata kama tuko vile, wewe sema amen. Aha. Huu ndio ulimwengu wa kiroho unafanya kazi sana kuliko wakati wowote. Masaa haya ndiyo masaa ambayo ulimwengu wa roho ama wa kiroho ndio unafanya kazi sana kuliko muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuona mchawi anaroga mchana, ni ngumu sana. Hati saa sita mchana hati ndo anaweka ndugu. Huwezi kuona kwenye ulimwengu wa roho kuna mashambulizi. Chunguza, utaona usiku wa manane ndio visa vingi vinavyotendeka. Kwa wale wanaingia sasa hivi, ujumbe wetu ni kuitambua siri ya maombi ya usiku wa manane. Huu ndio wakati watu wanabadilishiwa nyota zao. Ukisikia mtu amebadilishiwa nyota ni usiku wa manane. Ukisikia mtu ameamka amekuwa kwa ndoto, mara ameumwa na nyoka ama amegongwa na nyoka ama amesikia kama mshale, ama wakati mwingine unaona uko kwa ndoto unasikia kama mtu anakushuti na gani, na baada pale unasikia kwa mguu, hata ukiamka, yani umeamka lakini unasikia kama kuna kitu. Watu wengi ukiwaangalia kwenye historia zao wanakwambia usiku mimi nililala vizuri, lakini nilipoamka asubuhi nilijikuta siwezi kutembea, nilijikuta nachechemea. Na aliona tu kama rahisi kuchechemea, lakini imekuja kuleta madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupita sasa hiyo kuchechemea. Naongea kuhusu maombi ya usiku wa manane. Ni maombi mazuri sana yanayoweza kuleta mabadiliko makubwa juu ya familia, juu ya jamii ama juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninarejelea tena, huu ndio wakati watu wanabadilishiwa nyota, ndio wakati wanapambana. Bwana Yesu asifiwe. Wanapandiwa vitu, Bwana Yesu asifiwe, vibaya ama vitu vizuri. Wakati wa manane wa usiku ndio vitu vinaweza pandwa kwenye maisha yako, viwe vibaya ama vitu vizuri. Wakati wa manane wa usiku. Wakati wa manane wa usiku ndio ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kupita muda wowote ule, kupita hata mchana. Wacha nikwambie, kuna siri ukitaka kujua, mchana unaweza kuomba lakini usipate breakthrough, lakini unapoingia usiku, Bwana Yesu asifiwe, na unafahamu katika mambo ya maombi, wakati huo unapoingia kwenye maombi, unapojitakasa na unapomaliza kujitakasa na unafunga confusion yoyote katika ulimwengu wako wa kiroho, basi baada ya kumaliza hapo utajikuta una flow, utajikuta upenyo unapenya kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ndio wakati watu wanabadilishiwa, kubadilishiwa maisha. Kuna watu wanabadilishiwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikuulize, kwa nini sana usiku wa manane?
Usiku wa manane unamaanisha hivi, ni kutoka siku nyingine kuingia siku nyingine. Wakati unatoka kwenye siku nyingine, kama kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe, hata sasa tunataka kwenda kuvuka mwaka, lakini huwezi sikia mtu anavuka mwaka saa 6 mchana. Lazima angoje usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia usiku saa 7 utamsikia anaongea. Kama ilikuwa ni Jumamosi, tayari anaanza kuongea mambo ya Jumapili. Kalenda inabadilika, mambo yanabadilika, time inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiku ndio mabadiliko. Unaweza pata mabadiliko ya kiroho ya kukuinua ama ya kukudidimiza. Usiku wa manane. Usiku wa manane ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Nataka nikuambia kwamba Mungu amekubariki wewe ambao umepata neema ya kusikia ujumbe huu. Wa 3:16 unasema hivi. Wafalme wa Kwanza 3:16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Ushapata kipaza sauti. Wa pili, 17.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja.
Basi endelea 18 Endelea.
Ndiyo. Na pamoja.
Na sisi tulikuwa pamoja naye.
Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu,
Akaondoka usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni mwangu,
mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini.
nilipokuwa usingizini.
Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Asubuhi.
Nilipoondoka asubuhi ninyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza kukiona hichi kisa kikiwa kisa kinaonekana kirahisi, lakini kina maana kubwa sana katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wawili wamelala na wote wako na watoto, wote wanafurahia ndoto zao. Lakini Biblia inasema wakati walipokwenda wakalala, usiku huwa kuna vitu vinabadilishwaga. Usiku kuna kitu naweza pachikwa ambacho si chako. Ni mpaka uanze kuwa na ufahamu wa kiroho utatambua hii pressure napitia sio yangu. Hapa lazima kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati walipolala, maandiko yanasema vizuri, yule mwanamke mwingine alipokuwa ameua mtoto wake akaamka wakati yule amelala. Ingekuwa ni mchana hangebadilisha. Yaani usiku wakati wa kulala, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika, na ndiposa nakwambia itambue siri ya maombi ya usiku wa manane. Sijui kama unanielewa. Hata ungekuwa umesema amen, sijui nini bado hujanipata pale. Naonekana hujanigetigeti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema hivi, usiku wa manane ndio ule usiku ambao itambue siri ya maombi ya usiku wa manane. Kwa maana huo ndio muda sahihi ama muda mzuri Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha kuomba. Hata maandiko anasema akachukua Petro na Yohana na wanafunzi wengine wakaenda usiku wa manane kuomba. Akina Petro wamelemewa na usingizi. Alipokuja akamwambia Petro, hamkuweza basi ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Ombeni msiingie. Yaani maombi itakusaidia kukuweza kukukinga na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi itatawanya kila kitu kibaya Tayarishwa na shetani kinyume chako. Kuna watu wanaweza kuja hata kwa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kwa biashara yako, wanakuja kununua. Haleluya! Wanakuja kununua vitu, lakini wana pesa zao wamezifanyia. Sikwambii usishike pesa, lakini atakana uwe na ufahamu, uwe tayari. Wewe ni mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho usiku umeanza kutawala. Oh, haleluya! Usiku ndio muda wako wa kuteka nyara, wa kuteka nyara ndoa yako, kazi yako, watoto wako, maisha yako. Usiku ndio muda mwafaka. Bwana Yesu asifiwe. Usiku si wa mchezo. Usiku ndio muda sahihi, ndio muda mwafaka wa Mkristo kuacha kulala na kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mazoezi ya kuamka usiku wa manane. Usiku wa manane ndio unaweza ukaokoa ndoto yako, ndio unaweza ukaokoa mtaji wako, ndio unaweza ukaiokoa ndoa yako. Usifikirie kila kwenye eneo lako la kimafanikio ama la kihuduma, hata huduma. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafurahia sana vile unamtumikia Mungu, vile unamwimbia Mungu na kusmile. Ai, anasema huyu angekuwa wangu, anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Anaimba nini? Anaimba miziki ya dunia. Lakini ndio yeye, iwe ni huduma hata ya vyombo, iwe ni huduma ya kucheza keyboard, iwe ni huduma ya asha, huduma ni huduma. Yahitaji iombewe. Anasema na mtu katika jina la Yesu. Sijasikia amen. Amen zenu zinaenda wadada. Mbona mmekasirika asubuhi asubuhi? Mmefanywa nini majumbani? Haleluya. Sema asante Yesu. Bwana niokoe sasa. Na hii kutokusema amen. Nipe deliverance ya amen in Jesus name. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize. Nisikize kitu kimoja. Hawa wanawake wakalala, na walipolala mwingine akalalia mtoto wake akamuua. Alipoua mtoto wake akaamka, akafanya nini? Akabadilisha. Kwa nini amebadilisha? Maana aliyebadilishiwa amelala, hakuwa macho. Kuna wimbo tuliuimba zamani kwa dini, sijui kama leo bado unaimbwaga. Nalikuwa nimelala moyo wangu, yani moyo wake haukulala, alikuwa macho. Haleluya. Sasa huu ni wakati ulio muhimu sana wa kutambua vita vya kiroho. Wacha nikwambie mpendwa, kama umeokoka lazima ujue kuwa unavaa silaha za vita vya kiroho, maana maandiko yanasema basi vaeni silaha zote katika Bwana ili muweze kuzipinga hila za shetani. Silaha kazi yake ni kujikinga, ama ni kuharibu, ama ni kupinga mipango mibaya uliyopangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na silaha moja katika maombi kuna vitu tofauti tofauti, kuna muda tofauti, kuna maombi ya kufunga, kuna maombi yale unaomba, lakini kuna maombi ya mkesha na kuna maombi ya muda wa masaa ya manane ya usiku. Haya ni maombi very important. Bwana Yesu asifiwe. Manane ya usiku ndio watu wanabadilishiwa. Hawa mama walikuwa wamelala wawili, mmoja akalalia mtoto wake, alipoona mtoto wake amekufa akaamka, akamkuta mwenzake ndio anang'orota kung'orota, akamchukua mtoto wa yule akamweka huku, akachukua wake aliyokufa akampatia, akachukua aliye hai akaenda akalala naye. Asubuhi akiamka akitaka kunyonyesha mtoto akaona mtoto wake amekufa, lakini anasema nilipomwangalia sana nikagundua si wangu. Sijui kuna wakati wewe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ni mstari gani dada?
Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, tumesoma 16. Nafikiria sasa tunafika 18. Kisha siku
Ya tatu. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu
Akaondoka wakati wa usiku akamwondoa mwanangu ubavuni pangu.
ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini.
Nilipokuwa usingizini. Unaona tatizo lake alikuwa usingizini. Endelea.
Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nionyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye.
Hata asubuhi nilipo
Mtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati gani unaamka. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka asubuhi unajisikia umewahi, umechoka sana. Umeamka asubuhi unasikia yani jana nililala vizuri, lakini ukiamka watu hata watu wanatembea kistaili. Watu wanauliza una nini? Hata sijui jana wajua nililala vizuri, lakini leo nimegeuzwa staili ya kutembea. Haleluya. Jua ya kwamba kuna kitu kilifanywa usiku wa manane cha kiroho. Kitu cha kiroho usichokitambua. Bwana Yesu asifiwe. Naongea faida ya kuitambua siri ya maombi ya usiku wa manane. Faida ya kuitambua siri ya maombi ya usiku wa manane. Wakati unalala kuna vitu vinapandwa na adui katika maisha ya mtu. Wakati unalala ama mtu anapoenda kulala, huo ndio wakati kuna vitu vinapandwa. Maana umelala, kuna mambo yanaandaliwa mabaya, wanapanda vitu kwa ndoa. Mlikuwa mnaishi na amani, mlikuwa mkiingia hata huwezi kula kabla ndugu hajakuja, lazima ungojee, na mnakula hata na sahani moja si mbili. Na mnakula mkismile. Lakini sasa hii unakuta baada ya kitu kupandwa, hata wewe unakula peke yako. Ndugu akija unamwambia msara wako babake achina sukuma chemsha. Bwana Yesu asifiwe. Sima yako imebakishwa pale na sukuma, wewe chemsha, utajua mwenyewe. Mimi nimelala na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini zamani wewe ndio ulikuwa unaamka unamwambia dadi umetoka wapi? Ah, leo bwana sijui. Pole. Hata unamtoa viatu unamletea slippers. Sasa anajisikia akiwa mfalme kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vilipobadilishwa, kuna vitu vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie vitu kadhaa vinavyobadilishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kadhaa vinavyopandwa. Kuna vitu vinaweza pandwa ndani ya watoto. Kuna vitu vinaweza pandwa ndani ya biashara yako. Kuna roho za mauti zinapandwa usiku sana. Magonjwa yanapandwa usiku sana. Vitu vingi vya kutishatisha. Sijui kama umegundua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ama roho za mauti usiku zinafanya kazi kuliko mchana. Haleluya. Mpaka watu wanasema hata mchana tumeshinda naye vizuri, tumeenda naye dukani, tumerudi, hata tumekula vizuri, tukaenda kulala. Usiku kilala ndo nasikia muhemu mwingine usio wa kawaida. Kumbe mtu huyo ndio anaenda sasa. Haleluya. Usiku ndio kuna mashambulizi, na watu wakijua siri hii hawatalala, wataamka, wataomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa huwezi kuomba kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, lakini tafuta katika usiku wako hata siku mbili tatu za kuamka usiku. Sio unalalaga tu, sio ile maombi unaamka, Bwana asante, haleluya, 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 cha Bwana, hivyo tu, alafu umelala. Hiyo si maombi. Pahitaji muda wa kusemezana na Bwana. Unamwambia Bwana, nataka nikujue zaidi, nataka nikufahamu zaidi. Ya Nilikuwa nakusikia, lakini sasa nakuona kwa macho. Nataka niuone Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane, sikiza, ndio wakati watu wanapandiwa vitu. Unapandiwa kwa ndoa, unapandiwa kwa biashara, ndio watu wanakuja kwa biashara yako sasa hivi umelala. Na wewe mtoto wa Mungu ndio unakorota. Na huko ndio wachawi sasa wametembelea business. Huko ndio wachawi wametembelea shamba lako mahali unajenga. Ndio maana ukaanza mjengo ukafika kwa kiuno na ukasimama mpaka umemea nyasi na miti. Walikuja wakasema huu tumeufunga, mahali amefika hataendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja nafikiria mzee Njoholo anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada alikuwa na huduma kanisani ya uimbaji. Dada alikuwa anaimba sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umri wake ukasonga songa. Lakini kulitokezea kijana mmoja, kwao alikuwa tajiri sana. Kijana wa Kikongo, wa Kongomani ama wa Kongolisti. Bwana Yesu asifiwe. Akapenda yule binti. Na kijana akampenda msichana, lakini walipofika mambo ya kuoana, oh, moto iliwaka bila moshi. Wazazi wa kijana wanawaka huku, wazazi wa msichana wana shida, wao wanashukuru sasa Mungu ashafungua. Lakini wazazi wa kijana walileta shida, shida ikawa vurumai. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kijana akawekewa viapo, ndio huyu sitokulaani. Ikatisha sana. Watu walikawa family, watu yani mambo ya uchumba ikakorogeka korogeka mpaka ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Dada akavunjika moyo sana. Unajua alivunjika moyo hata katika huduma, katika uimbaji. Yaani unashuka, unasikia kama Mungu amekuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu mzee ndo akanipigia simu akaniambia dada fulani amekuwa na tatizo hili na amekukumbuka, ananiambia umuombee. Kwa hivyo mweke sana kwenye maombi. Akasema kama Pastor Msangi angekuwa karibu angenisaidia kwa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tuliwasiliana, nikamwambia hata Mungu wetu si mbali. Nikamwambia wacha ipite, Mungu atakutengezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi yanaweza yakapeleka hatima yako mbali. Kweli alikuwa amepata kijana mzuri kwao, wana uwezo, yani maisha yalikuwa ni matamu. Magari siku ile unavaa nguo ya red, gari unatembea nalo la red. Ukivaa ya white, gari ni ya white. Ukivaa blue, gari ni blue. Ukivaa green yani kuanzia kiatu mpaka gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Tulipoongea na yule dada, nilimtia moyo kwa simu na tukaomba. Akaniambia, yani wewe umeniongelesha kwa simu, nimepata nguvu kiasi hichi. Je, tungeonana macho kwa macho? Nikamwambia hiyo kwa sababu ni mambo ya ulimwengu wa kiroho. Mkono wa Mungu si mfupi usiweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada kimiujiza miujiza akapata mwaliko wa kwenda Marekani kumsalimia dadake, kazini yake. Wakati bwanake kazini yake na mtu mwingine wanaenda na watumishi wa Mungu wanaenda kumpokea airport. Kukawa naye kuna huyo bishop naye amekuwa na Mungu miaka mingi haoi, na umri wake na yule dada sasa ndio zinatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio anajua mapigano yaliyoko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop akamwambia mimi sichukui muda tu, mimi nataka nikuoe na tunafunga harusi, bonge la harusi. Wakafunga bonge la harusi na Kenya kwa sababu watu hawako na uwezo wa kwenda, basi harusi ilikuwa ya mtandao. Ushaona vile siku hizi kotini kesi zinafanywa kwa mtandao. Mwingine yuko Nairobi na uko hapa mnapambana na kuuliza maswali wewe. Haleluya. Sasa mambo yamekuwa mtandao. Mungu amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi sasa hivi tunavyoongea anajenga, amejengea wazazi wake nyumba ya maana ya kifahari, na sasa anajenga lingine nyumba ya ghorofa kadhaa.
Mungu amempeleka viwango na wana huduma kubwa na huyo askofu. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine shetani anaweza kuonyesha kama amekatisha ndoto yako, lakini maombi ya usiku yanaweza yakaleta revival kwenye maisha. Haleluya. Maombi ya usiku yanaleta uamsho kabisa. Ni ya muhimu sana. Siwezi kuambia uombe Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini unaweza kuamua tu, cha niamke hata kama ni siku mbili saa 8 ama saa 7 usiku niombe, hata kama ni 1 hour. Siwezi omba 3 hours kama wengine wanavyoomba, lakini at least, Bwana Yesu asifiwe, 1 hour. Nataka nikujue Yesu, nataka nikufahamu, nataka nikujue kwa ndani, nataka nikujue kwa kina. Mungu zungumza na mimi, Mungu nifunulie. Mara ngapi ushawahi kuomba ombi kama hilo, Mungu nizungumzie? Bwana Yesu asifiwe. Au tu Bwana nimechoka, unajua mimi ni mdhaifu, nataka kulala. Nataka kulala, Bwana uwe pamoja nami in Jesus name. Bye. Yaani umejiweka dakika 5 ukakukimbizwa na mapanga kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unafukuzwa na mapanga na ulikuwa umeomba. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho anza kuvitambua, vyahitaji mabadiliko na mageuzi. Na ukitaka mabadiliko na mageuzi, manane usiku. Soma kitabu cha Mathayo. Oh, mimi nahubiri sana, lakini hiyo ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo.
Ndio.
Ah, glory to God. 13.
Ndio.
24, 25, 26 to 28.
24. Akawatolea mfano mwingine akisema,
Yesu akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu
aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, akaja adui wake akapanda magugu katikati ya ngano akasema.
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Usiku wa manane ndio muda sahihi wa vitu kupandwa ambavyo si vyako. Yule jamaa alipanda mbegu njema. Hakuna mtu mbaya kwa Mungu. Mungu alikutengeza kila. Maandiko anasema baada ya kuumba, maandiko anasema Bwana akasimama akasema kila kitu nilichotengeza ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna adui alitoka mbinguni ana kisasi, yeye ndio amekuja na mbegu mbaya, mbegu za magonjwa, mbegu za ufukara, mbegu zile za kuonewa, mbegu za kuvunja jamii, mbegu za kuharibu. Tuko